Kwanza nashukuru kwa kunichagua. Hicho ni cha kwanza. Cha pili ni na appreciate pia kwa sababu wadada wote hawa tuko wadada 11, umenichagua mimi katika 11, umewacha watu 10, umenichagua mimi. Nashukuru. Pia utanisamehe katika
Mhm. Kazi hiyo.
kila mtu ana kitu anachovutiwa nacho. Huenda wewe umevutiwa, umesema unaniona mwanamke mrembo, hujui moyoni kwangu kuna nini. Huenda mimi nimekujaji kutokana na appearance yako. Kitu ambacho mimi hakijanivutia kwako, though usijisikie vibaya, kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kuchagua. Unaweza ukawa hujanipata mimi, una nafasi ya pili tena ya kuja kuchagua. Cha kwanza ni ndio umekuja, umependeza, umevaa vizuri, uko official kama alivyosema Nadia, husband material. Mimi kitu ambacho hakijanivutia, kwanza umevaa official ila cheni.
Anakata sasa hivi.
Kitu cha pili ni entrance yako ulioingia nayo.
Nikajua anavua.
Yeah, yani as if umekuja kama ni jokes fulani hivi. So iko hakijanivutia apart from chain, hiyo entrance yako. Yeah, yani as if afu umekuja kama vile mwanaume mwenye sifa. Hiyo imenikata. Then kitu kingine, kama
Subiri Juliana jamani, ana pointi zake.
Futa jasho baba.
Jamani, subirini kwanza.
Endelea.
Malizia Julie.
nilivyosema mwanzo, mimi napendezwa na wanaume wenye mivuto. Appearance.
Wanene.
Ha?
Wanene.
Kwa nini?
Nasema wanene.
Apart from wanene.
Muonekano.
Reception. Kama ulivyosema umependezwa na mimi kwa sababu unaonekana mwanamke mrembo, mimi pia vivyo hivyo napenda mwanaume mwenye muonekano. Kwa hiyo utanisamehe, naomba msamaha. Wanaume wote mtanisamehe kama nimemwangusha mwanaume mwenzenu. Asante.
Asante Julie, unaweza ukarejea kwenye podium, rudishie mic Mr. Steve. Steve, ningetamani uendelee kumbembeleza Julie lakini time pia imekata na ameonyesha msimamo wake na pengine akati anarudi kwenye podium, wewe unaweza ukatoa reaction yako baada ya alichokiongea.
Juliana rudi.
Unajisikiaje?
Yeah.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.